Hata ulazimishe vipi, Mungu ndiye anapanga kiongozi wa watu wake. Sisi wananchi wa Meru, wananchi wa Usa River, Mungu ametuwekea watu wa kutuongoza. Kwa hapa Usa ni Chinga, kwa jimbo la Arumeru Mashariki ni Nassari. Kweli si kweli? Nassari oye! Nassari akisimama na Chinga, wote ni vijana, wanapasua. Si ni kweli? Nassari akisimama na Chinga kwa swala la barabara, wanapasua. Nassari akisimama na Chinga kwa swala la maji, Chinga namuamini na nyie mnamuamini, ni vijana watapasua. Si ni kweli? CCM oye! Sasa ili kuwa na kiungo kamili kule juu, ili Mama Samia ajue hawa vijana wake wawili, Daudi Lezile Chinga na Joshua Samuel Nassari, ni vijana wake barabara. Wakati wakipasua hivi, wapeni kura nyingi za ndio, wapeni kura nyingi za ndio. Unajua kura zikiwa nyingi deni linakuwa kubwa zaidi. Chinga, tulikupa 80% she. Sasa vipi unadai? Unadai. Mama Samia hapa Usa ulipata 90%, 100%. Kwa nini ile sekondari kile chuo cha ufundi, sisi tuna sekondari kadhaa, shule za msingi kadhaa, kwa nini isianzie hapa? Maana tuko wengi. Anaweza akazungumza, lakini atazungumza baada ya kufanya nini? Ya kuona kwamba kweli tumejitokeza kwa wingi, kwa moyo kuchagua viongozi wetu. CCM oye! Nassari oye!
Binafsi kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa siku hii maalumu ambayo sisi imetupendeza tukutane eneo hili tuweze kuongea, tuweze kuleta yale ambayo sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaenda kuwaletea wananchi wa kata ya Usa River. Ndani ya miaka 5 tuombe Mungu tufike, tusaidiane, tuone kila kitongoji wanakuwa na ofisi. Sasa leo hii tumekutana hapa, tumekuja kuongea masuala ya wananchi, na wananchi ni wa kata ya Usa River. Mheshimiwa mgeni rasmi ameongea hapa, kuna mambo yanafanywa na serikali kuu, kuna mambo yanafanywa na halmashauri, na kuna mambo yanafanywa na wananchi wa kata husika. Na kama mtanielewa hii slogan yangu inavyoelezea, Usa River ni yetu, tutaijenga. Naomba turudie, Usa River ni yetu, Usa River ni yetu. Sasa ndugu zanguni, wananchi wa kata ya Usa River, haya maneno mazito sana. Na ndani ya miaka 5 lazima tufunge mkanda. Nasema hivyo kwa sababu kuna mambo ambayo mimi binafsi yananiumiza sana. Natamani ndani ya miaka 5 tukija kukutana tena kwenye kampeni ya 30 35, yani mimi nilale pale nyumbani, nyie muje kunichukulia fomu. Lakini kama sitaweza kufanya yale ambayo mimi nafikiria 2030, yani nyie wananchi mnikatae. Lakini mimi naamini hamtanikataa kwa sababu uwezo ninao, nguvu ninazo na sababu ninazo. Hayo ndio mambo ambayo mimi nikiwa diwani wenu naenda kuyafanyia kazi. Lakini kuna changamoto nyingi sana kwenye kata yetu ya Usa River. Kila kitongoji unasikia barabara, maji, umeme. Si ndio hivyo jamani? Sasa kwenye ilani yetu hapa, ilani ya Chama cha Mapinduzi, wameelezea mji wa Usa River umetengewa bajeti ya kilomita 2 za lami. Sasa mimi sizungumzi haya mambo kilomita 2 kutoka serikali kuu. Mimi nazungumza na wananchi wa kata ya Usa River, tufanye nini tuibadilishe Usa River yetu.